Wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina Muhammad ibn Abdillah. Salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ma'ashara alhadirina, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni furaha nyingine tena kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa hai, wenye siha njema na afya. Katika wengi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia kuwa katika mgongo wa dunia hii, walikuwa na matumaini kwamba watafika katika Ramadhani ya mwaka huu, lakini najua kwamba wewe unayo idadi ya watu ambao umeshawazika, umewatanguliza mwenyewe kwa mkono wako, wa karibu nawe, ndugu zako, majirani zako, rafiki zako wa mbali na wa karibu, wote wameshatangulia, hawakuwafikiwa kufika wakaiona Ramadhani. Na wapo ambao hawatoimaliza Ramadhani leo, siku ya kwanza. Mwenyezi Mungu atujalie ni wale ambao wameafikiwa kuiona Ramadhani na kuifunga na kufaidika nayo. Ramadhani ni madrasa, faida zake ni nyingi mno. Kinachoshangaza ni kwa Muislamu aliyeingiliwa na Ramadhani akawa yuko hai, akawa hashughuliki na yaliyomo ndani ya Ramadhani, wakati kuna watu sasa hivi wako katika vitanda wanatokwa na machozi kwamba hawakuweza kufunga. Mimi nawajua baadhi ya watu Ramadhani inaingia, anatokwa na machozi kwamba hatowahi kwenda katika salatu tarawih kwa maradhi ambayo yamemsibu. Subhanallah, mimi na wewe ni wazima, hatuumwi hata na ukucha, lakini bado hatujahisi kitu chochote kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jana wakati mwezi unaandama, vijana wadogo wadogo miaka 12, 10 walikuwa wanapiga ngoma wakisherehekea. Sasa mimi najiuliza, hao wanafurahia nini? Au wanafurahia yale matobosha, au wanafurahia vitu gani? Maanake kitu kipi katika Ramadhani kinawapa raha mpaka wanashangilia kwamba Ramadhani imeingia? Wale ni wadogo, ni wachanga ambao bado hawajapata ladha wala hajawa mukallafin, hawajapata ladha ya Ramadhani. Tukisema shahru tauba, wao hawajui tauba ya nini. Tukisema Ramadhan shahru ibada, wao hawajui ibada ni kitu gani. Tukisema Ramadhan shahru sadaqa, shahru saada, sasa wanafurahia nini kuingia kwa Ramadhani? Lakini ni wazi kwamba Muislamu yoyote ajwau ramadhania tufrihuha, yani ile mazingira ya Ramadhani yanamfurahisha, ni wazi, hiyo inaonyesha wazi. Sasa wale watoto wawe wanafurahia kaimati, wanafurahia chapati, wanafurahia nini, lakini wanajua kwamba ndani ya Ramadhani kuna raha, ndani ya Ramadhani kuna kheri. Kama wao wanafurahia kwamba watanunuliwa nguo, sikukuu itafika baada ya Ramadhani, lakini wanatambua kwamba kheri zimo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi ni aula zaidi kuifurahia Ramadhani kuliko watoto, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithu al-Qudsi al-Jalil alladhi yarwihi an rabbi, kullu amalin ya'maluhu ibnu adam lahu. Mtume anasema amali zote azitendazo mwanadamu ni zake, illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Saumu peke yake ndo si yake mwanadamu. Allah anasema hii ni yangu mimi, niachieni mimi, yani mimi ndo mlipaji, mimi ndo najua ujira wa mwenye kufunga ni upi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tufurahi sana kuingiliwa na Ramadhani, tufurahi sana mwezi ulipoandama, kwa sababu saumu, hakuna ibada inayoipita saumu katika utukufu. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni miongoni mwa watu ambao watafunga Ramadhani na watakubaliwa katika Ramadhani hiyo. Ndugu zangu, vijana walikuwa wananiuliza mihadhara yetu katika mwaka huu italenga kitu gani? Lakini mimi niliwauliza wao, kitu gani mnataka kilenge katika mihadhara yetu? Tafsirul Quran au ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au mawadhi mutanawia, yani mada mbalimbali ambazo tutakuwa tunazizungumza katika Ramadhan kama tunavyofanya kila Ramadhan. Wengi wao walitaka Ramadhani hii tuzungumze Qasasul Anbiya, na Qasasul Anbiya tumeshawahi kulizungumza nafikiri miaka 10 15 hivi iliyopita kwa kirefu, lakini inaonekana wengine katika hapa walikuwa ni wadogo sana, kwa sababu umri wao ndio miaka 15, hawajawahi kusikia Qasasul Anbiya. Na Qasasul Anbiya kwa kweli ni wakati wake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa watu hutengeneza mabao na keram na kujitumbuiza na mambo mbalimbali ya anasa, wanaposikia Qur'ani inasomwa, kwa Muislamu hili ni tumbuizo, ni elimu, ni darasa, ni kila kitu. Muislamu akisikia Qur'ani anafarijika, anafurahia, analeleka, anasomesheka, anafaidika. Ndo Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ndo Muislamu anapokuwa Qur'ani ikisomwa anafarijika, uso unapata bashasha na imani inapanda. Sipendi nirudie katika mada nyingi ambazo tayari tumekwisha kuzitoa, lakini tutaizungumza Qasasul Anbiya katika njia ambayo insha Allah italeta faida kwa watoto wetu na vizazi vyetu ambavyo vinapenda kuiga. Sisi sasa tunawakaripia sana watoto wetu kwamba wanawapenda wale mashahiri wa kidunia, nyota zile ambazo tunaambiwa katika magazeti, superstar fulani, wanawatambua ikiwa ni wachezaji wa mpira, ni waimbaji, ni watu wa mambo mbalimbali, na huathirika sana nao. Lakini sisi huwa tunawakemea tu. Nikikwambia utaje masahaba watano hujui, umemfundisha? Nikikwambia taja waliobashiriwa pepo wawili watatu huwajui, lakini kikosi kizima cha Arsenali unakijua, mpaka ile maq'adul budala waliokaa benchi pia unawajua, na mishahara yao na wake zao na babu zao na baba zao. Lakini wewe hao asharatul mubashirina bil janna umemwambia ni akina nani? Arsenali kila siku mechi zinaonekana, matelevision watu wanashuhudia, magazeti yanaandika, tarwiji ya hali ya juu kila pahali. Sasa Qasasul Anbiya ziko wapi? Asharatul mubashirina bil janna ziko wapi? Bali hata anaweza kwenda madrasa au hata kwenda darasani, mwalimu akawa leo hajaja kwa sababu kuna mechi ya Arsenali, Mwalimu anayemsomesha. Au kafika ndani ya madrasa, mwalimu akumsomesha Qur'ani kavaa jezi ya Barcelona imeandikwa Messi. Sasa wapi atapata qudwa? Ndio maana Mwenyezi Mungu alipotuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa mitume, si Mtume Muhammad tu, ulaika alladhina hadahumullahu fabihudahum muqtadi, hao mitume ndio wale ambao Mwenyezi Mungu aliwaongoza, basi fuata muongozo wao. Kwa hiyo inshallah, kwa uwezo wa Allah, darsa zetu Ramadhani hii zitarudi katika Qasasul Anbiya. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie ni wenye kufaulu katika hili. Kabla hatujaanza ni mtume gani tutamzungumza, naomba nishirikiane nanyi katika suala hili, niulize suala. Swali langu litakwenda kushoto au kulia au mbele hapa. Simnyanyui yoyote, yani nitauliza tu, msije mkaogopa, maana wengine wanakuwa wanaogopa siku hizi kuulizwa. So usipeleke mbele mbele pale, utanyanyuliwa uulizwe swali. Swala hili kwa atakayelijua, ni mtume gani ambaye Qur'anul Karim imemtaja sana kwa wingi kuliko mtume yoyote katika Qur'an? Suala hili naliachia yeyote ambaye anajua alijibu, hata wapiga picha pia kama wanajua wajibu. Nabi na Shekhe hapo Musa, takbir. Musa ndo aliyetajwa kwa wingi sana katika Qur'an. Sasa swala hilo hilo tena linakuja, katajwa mara ngapi katika Qur'an? Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, katajwa mara ngapi Musa? Nani anajua mara ngapi katajwa Musa katika Qur'an? Nani atajaribu tu? Naam, mara mbili. Sijasikia. Masha Allah, takbir. Ingekuwa kule shule wanasema clap for him, hapa hatupigi makofi. 136, yani mara 136 Nabii Musa ametajwa. Au umepiga kwenye Google eh? Masha Allah ali. Hiyo ndo idadi ya dhikri ya Nabii Musa katika Qur'an, 136 mara. Na sisi tumesomeshwa kwamba ukiona kitu kinatajwa tajwa sana, ujue mambo yake ni makubwa sana. Hii kutajwa sana katika Qur'ani ina maana kuna ujumbe mzito katika Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya kutajwa hii Qur'ani yote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Al-Allama Muhammad Sharif Said Al-Bidh aliposema hivyo, mmoja alimuuliza, hata tabbat yada abi lahabin wa tab inamsifu Mtume? Akaambia ndio, hata tabbat yada, kwa sababu yule asingenyanyua mkono akasema umeangamia Muhammad, isingemshukia. Kwa hiyo imeshuka kwa sababu ya nini? Yeye ikasemaje? Alihadha jamaatana, umetukusanya hapa kutuambia mtakufa mnavolala. Tabban laka ya Muhammad, ikashuka tabbat yada abi lahabin wa tab. Kwa hiyo tabbat yada pia inamsifu Mtume Muhammad, kwa sababu isingekuwa mtume isingeshushwa, na imeshushwa kwa sababu ya kumtetea. Wewe unasema Muhammad ameangamia, badala yake Allah anasema wewe ndo umeangamia mzima, tena si peke yako, wa mraatuhu hammalat alhatab, na mkewe. Kwa hiyo tukisema kuhusu Qur'an kwamba yote ni Mtume Muhammad na hata huyo Musa si ndani ya Qur'an. Ndio maana Mtume Musa anasema mwenyewe, Mtume Muhammad anasema kumuhusu Musa, lau kana Musa ibn Imran hayyan, Musa mwana wa Imran angekuwa hai leo katika enzi za Mtume, lama wasi'ahu illa tibai, angekuwa mfuasi wa Mtume Muhammad. Sasa nani mtukufu zaidi hapo? Naam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu angekuwepo Musa angekuwa mfuasi wa Mtume, angeunga katika foleni nini jamaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musa ndiye tutakayemzungumza katika kisa hiki cha leo. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema Tasin Mim tilka ayatul kitabil mubin natlu alayka min nabai Musa wa Fir'aun bilhaq liqaumin yu'minun inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisaa'ahum innahu kana minal mufsidin. Allah ndivyo anavyozungumza katika Suratul Qasas, na zipo sura tatu. Ukienda nyumbani kama unataka kuangalia ndani ya Qur'an Musa kazungumzwa wapi, chukua sura nne. Kazungumzwa katika sura nyingi, lakini katika sura hizi nne, moja Suratul Qasas, mbili Suratu Taha, tatu sura gani nyingine imemtaja sana Musa? Naam. Nyanyua sauti Sheikh. Suratul Baqara. Jamil. Na nyingine ipi imemtaja sana Nabii Musa? Kwa hiyo Qasas, Taha, Baqara, An'am au A'raf. A'raf. Nabii Musa katajwa sana hapo. Nyinginezo utampata hata katika Naziat utampata sura nyingi nyingi, lakini hizi nilizokutajia kwa wingi sana, takriban sura yote. Bali ulama wanasema Qur'an nzima thalathatu arba'a ya Qur'an ni visa vya mitume au visa vinginevyo vyovyote, yani khumus ya Qur'an qissa. Na sio hawa vijana tu walioniambia wanataka qasasul anbiya. Masahaba walimwambia Mtume, hala qasasta lana ya Rasulullah, ya Rasulullah, tutolee visa. Na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupe visa ya Rasulullah, tunataka kusikia kisa, hikaya, hadithi za mbalimbali zilizopita. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake hivi, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Wanataka visa hao, waambie tutawapa visa vitamu vizuri, sio visa vya kubuni, sio visa vya uongo. Tutawapa hadithi za kweli, hakika kabisa zilitokea. Ndio Qur'ani hii ilivyojua. Sasa tunapokaa tukawa tunatamani visa, tunapenda visa, haya ni maumbile yetu wanadamu, tunapenda sana, na ndio mafunzo aliyotufunza na kutulea ndani yake Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Kila mtu anapenda. Ndio maana kuna watoto hawalali mpaka uwape visa. Dakika 5 utamwona amelala, ameburudika. Madrasa ukiwasomesha watoto wanakufahamu sana ukiwapa visa. Naam. Na mpaka nyinyi mnaonisikiliza na mimi mnaizungumza, mnapenda visa. Hivi visa ndani yake kuna mafunzo makubwa sana na faida. Allah anasemaje kuhusu visa? Allah anasema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, hakika imekuwa katika visa vyao mitume mazingatio. Yani kuna masomo ya mtu kuingizwa katika moyo wake na akili yake, fikra na mazingatio makubwa ya somo hilo. Ibratan liulil albab ma kana hadithan yuftara, sio mazungumzo ya kubuni. Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahma. Ni huda, uongofu, rahma, rehma za Allah.
Liqaumin, kwa watu yu'minun, yuqinun, yataallamuna min hadhihi alqisas, watu wapate mazingatio na masomo ndani yake. Siku moja niliwasikia watu nilipokuwa nyumbani kwangu, nimekaa ndani ya ua nyumba yangu, mmoja anamwambia mwenzake, hii nyumba ya Othman Maalim. Mwenzake akamwambia, du, yani Othman Maalim kajenga nyumba kubwa hivi kwa vile visa tu vya mitume. Ili jambo lilinifurahisha sana, na nimekuambieni sio kwa sababu mjue kwamba nimejenga nyumba. Nataka niwaambie kuna watu wanaona manake upuzi mtupu, upuzi mtupu. Yaani kwa visa vile tu vya mitume ndo kajenga nyumba hii. Kweli Muislamu anaweza akasema maneno haya? Yaani wewe kama ni Muislamu kweli umeisoma Qur'an, yaani umeona visa vya mitume haviwezi vikamfikisha mtu popote. Yaani nini tafsiri yake? Yani nini tafsiri yake? Naam, hii anaviandabai maana jumba lote hili maana ndio visa tu vya mitume. Hapana, situdanganye, kuna shughuli nyingine, lakini sio visa vya mitume. Visa vya mitume ni kitu kikubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Msikilize Allah. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Allah anamwambia Mtume, tunakusimulia visa vya mitume wenzako kwa sababu moyo wako tuthubutishe na kuthibitisha na kutia nguvu. Kwa visa moyo unapata nguvu na imani inakuwa kubwa. Wewe unaliona jambo dogo ambapo visa vinauthibitisha moyo wa mtume. Kama moyo wa mtume unahitaji tathbiti, je, nyoyo zetu sisi ambazo takataka zote zimo ndani ndio unahitaji zaidi? Kwa hiyo usividharau visa vya mitume, ni somo zito, bali ni Qur'ani yote. Qur'ani yote ni kisa. Katika aya nyingine anasemaje Allah? Faqsusil qasasa la'allahum yatadhakkarun, watolee visa. Anaamrishwa Mtume watolee visa ili wapate kukumbuka. We mtu akitoa visa unamuita qasas, mtoa visa. Mtoa visa vya kubuni, vya uongo, visivyokuwa. Qur'ani visa vyake si vya kubuni. Kwa hiyo mtoa visa na kasasi wa kwanza alikuwa Allah, kisha akawa Mtume Muhammad ndani ya Qur'an. Faqsusil qasasa la'allahum yatadhakkarun au yadhakkarun, wape visa ili wapate kukumbuka. Ndani ya visa kuna ukumbusho mkubwa. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Musa alikuwa baba yake ni nani? Musa ibn Imran, Imran ibn Qahith, Qahith ibn Azir, Azir ibn Lawi, Lawi ibn Yaqub, Yaqub ibn Ismail ibn Ishaq, Ishaq ibn Ibrahim. Hii ndo nasaba ya nani? Kwa hiyo unaona hayuko mbali sana Nabii Ibrahim. Musa ibn Imran, Musa ibn Imran na Maryam ibn Imran wanaitanaje hao? Nani atanipa jawabu la hilo? Watoto vijana wangu, Musa ibn Imran na Maryam ibn Imran. Naam Sheikh, ni ndugu eh? Ni ndugu, lakini sio ndugu khalisa, mtoke baba na hapana. Hivi ni visa viwili tofauti kabisa. Maryam ibnatu Imran mamake Isa, si dadake Musa. Na hili ni moja katika mambo yanayowachanganya sana vijana. Sheikh, ume raise very interesting. Hii ni jambo muhimu sana watu wapate kujua. Idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas. Hii haihusiani kabisa na Musa ibn Imran. Imra'atu Imran, Imrani huyu na yule sio, ni watu wawili tofauti. Huyu ni mwisho mwisho kabisa, Imran huyu na huyu babake Musa huyu ni mwingine. Tayeb. Kwa hiyo Musa ibn Imran ibn Qahith, Qaith ibn Azir, katika riwaya Qaith ibn Lawi. Lawi ni mtoto wa Yaqub, katika wale ndugu zake Yusuf katika 12 wale. Alafu Yaqub ibn Ishaq, Ishaq ibn Ibrahim. Alizaliwa Misri Musa, lakini Mayahudi Misri si kwao, walifikaje? Warafaa abawaihi ala al-arshi wa kharru lahu sujada faqala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh jaa bikum min al-bad idh akhrajani min as-sijn wa jaa bikum min al-bad min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Nabii Yusuf huyo alipoingia Masri akawanyanyua wazazi wake, akawaweka kwenye kiti cha enzi, akawachukua na ndugu zake wakamsujudia wote, akamwambia baba, hii ndo tafsiri ya ndoto yangu. Hichi ndicho kisa cha mwanzo kwa Mayahudi kuingia Masri. Yani aliyewaleta Mayahudi Masri ni Yusuf, kwa sababu Yusuf, Nabii Yusuf ni katika Bani Israili, sababu Yusuf ni mwana wa nani? Wa Yaqub, na Yaqub ndio Israili mwenyewe. Kwa hiyo watoto wake wote ndio wanaitwa Banu Israili. Kwa hiyo aliyewaleta au chimbuko la Banu Israil kuwepo Masri ni Yusuf. Aliwaambia, waatuni biahlikum ajma'in, nileteeni watu wenu wote, wale ndugu zake, si walioambia idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi yati basira yartadda basira yati basira waatuni biahlikum ajma'in, nileteni watu wenu wote, familia yote. Wakaondoka watoto na Yakub na mkewe, wakaja zao Masri. Waliingia Masri, ulama wanatuambia walikuwa watu 86, Mayahudi au Bani Israil 86. Musa alipoondoka Misri walikuwa watu 600,000 Mayahudi. Sasa kilichowafanya waondoke ni kitu gani? Ndio tunarudi katika kisa cha Nabii Musa. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shiya'a. Firauni alitakabari sana katika ardhi. Musa hakutajwa bure. Kwanza hakuna mtume aliyetumwa kwa jitu jabbar ovu lilopitukia mipaka kama Musa. Na si mtume huyo tu kutumwa kwa jabari hili, bali Musa alipata na mitihani mbalimbali. Tizama, katumwa kwa Firaun, ana rabbukumul a'la ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Huu ndo wasfu wa Firauni na alivyokuwa na majigambo yake, hakuna Mungu mwingine isipokuwa mimi, mimi ndo Mola wenu mtukufu kabisa. Kisha mbali na Firauni kuwa ndio adui mkubwa wa Musa, hao hao Bani Israili wenyewe hao hao alotumwa Nabii Musa kuwaongoza, nao ulikuwa ni msiba mkubwa kwa Nabii Musa. Alafu hao watu wa Misri nao ulikuwa msiba mkubwa kwa Musa. Kwa hiyo watu watatu hawa, Firaun, Bani Israil, hata Makibti wa wapi? Wa Misri, ulikuwa mtihani mkubwa sana. Ndio maana ndani ya aya za Qur'ani zilizokuja kumweleza Nabii Musa, Allah anasema wafatannaka futuna, Musa tumekupa mitihani mingi sana. Kwa hiyo ukiona anatajwa tajwa sana, kuna mambo ndani yake. Na Musa ni katika mitume watano wanaitwa ulul azmi. Ulul azmi ni watano. Katika Suratul Ahzab Allah subhanahu wa ta'ala kawataja wote, wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka, khitabu inakwenda kwa nani? Minka, Mtume Muhammad, wa min Nuh, Nuh, wa Ibrahim, Ibrahim, wa Musa, Musa, wa Isa ibn Maryam. Hao mitume watano, hao ulul azmi minar rusul. Hawa ni katika mitume ambao wale vigogo kabisa, kama lugha tunayoitumia itakuwa ni pahala pake. Mitume ambao shida, tabu na utukufu wao ni mkubwa kuliko wote, lakini ala rasihim wanaongozwa na nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu Fi ilmin wala karam. Musa huyu miongoni mwa fitna zilizomkumba Firaun laanatullahi alaihi, aliota ndoto kwamba kuna moto unatoka Baitul Maqdis Filastini, umeingia Masri, unaziunguza nyumba zote za watu wa Masri wale Makibti. Lakini cha ajabu moto ule unaziruka nyumba za Bani Israeli, unaziacha. Ayu narin hadha buyutu masriyina tahtariq buyutu bani Israil la tahtariq. Ni moto aina gani huu? Nyumba zetu tu ndo zinaungua, mbona nyumba zao haziungui? Akazindukana, akawaita wachawi wake na wazee wake wa busara, akamwambia nipeni tafsiri ya ndoto hii. Umeota nini? Nyumba zetu zinaungua moto, za kwao haziungui. Akawaambia tafsiri yake, atazaliwa mtoto katika Bani Israil, ufalme wako utapotea katika mikono yake. Huyo atakayezaliwa atakuangamiza, utakuwa we si kitu mbele yake. Ndiyo maana Firaun akawa katika maisha yake yote analiogopa hilo jambo, na ndio ukisoma Qur'ani utakuta kitu kikubwa alichokifanya baada ya kusikia tafsiri hii, yudhabihu abnaahum, kwamba kuanzia leo Bani Israili wote wake zao wenye mimba wakizaa wachinjeni watoto wao wa kiume, ili huyo mtoto asije akanifikia. Alafu kuna tabia moja ambayo leo tunaifanya, kuna siasa moja ambayo leo dunia nzima ipo. Hii siasa kaianzisha vile vile Firaun, na dola yoyote ikiiga inaiga siasa ya Firaun. Jaala ahlaha shiyaa shiyaa, raia wake kawakata matabaka, raia wake kawakata makundi. Firauni yeye ndo alikuwa mfalme. Firaun jina lake akiitwa Alwalid ibn Mus'ab. Wale watu wa Misri walikuwa na wafalme watatu waliofuatana wakati wa zama za Nabii Isa, Nabii Yusuf. Mfalme wa Masri akiitwa Ar-Rayyan ibn al-Walid, mfalme wa Masri. Na alikuwa mfalme yoyote akitawala Misri anaitwa Firaun, ni cheo chao. Mfalme akitawala Habasha anaitwa Najashi, Rum anaitwa Kaisar, Kisra ni wa Furs. Yani hii ni title yake, sio jina lake. Firaun sio jina lake halisi. Kwa hiyo Alwalidu ibn Mus'ab ndo Firaun wa Musa. Kuna vijana wengi huwa wanauliza kila siku, hizi message zinazunguka kila siku, jina la Firaun alikuwa anaitwa nani? Anaitwa Alwalid ibn Mus'ab, na kabla yake alikuwa ndugu yake Qabus ibn Mus'ab, na kabla yake ndo mfalme alikuwa nani? Rayyan ibn al-Walid. Huyu Rayyan ibn al-Walid ndo zama za Nabii Yusuf, na yeye mwenyewe aliacha utume, aliacha ufalme Rayyan ibn al-Walid kumwachia nani? Yusuf, baada ya kumtafsiria ile ndoto na akaliokoa jahazi, nchi ikaingia katika pahala pazuri. Akamwambia basi ufalme mimi basi chukua wewe ufalme. Nabii Yusuf alikuwa ni mtume na alikuwa ni mfalme. Ndio katika Qur'an ukisoma ya ayyuhal maliku, utasikia wanamwadresi hivyo ndugu zake, ewe mfalme. Ametoka katika azizu Misri, waziri wa fedha, mpaka akawa mfalme wa Masri. Massana wa ahlana dhurr, alikuwa wanamwambia hivyo, ewe mfalme, ayuhal malik. Sasa wao walikuwa kistarehe sana Bani Israeli kwa sababu mfalme ni jamaa yao, mfalme wa Masri Yusuf, mtoto anayetokana na watoto wa Nabii Yaqub. Lakini baada ya yeye tena wakawa ni wale wale wenyewe wa Masri, ndo akaja huyo Qabus ibn al-Walid ibn Mus'ab, alafu na Al-Walidu ibn Mus'ab, Firauni wa Musa. Firauni wa Musa, ile taifa lake la Masri aliligawa tabaka, akawafanya hawa ni raia first class na hawa ni raia second na third. Sasa hii ni tabia ambayo ipo katika nchi nyingi sana na ni siasa ya Firauni. Jaala ahlaha shi'an, amewafanya watu wake mataifa matabaka.
Yastad'ifu ta'ifatan minhum, kuna kundi kazi yao ni kunyanyaswa tu, kudhoofishwa tu, wao ni kutumishwa tu, wao ni kama watumwa wao. Kundi lenyewe ni Bani Israil. Bani Israil walikuwa hawana isipokuwa kudhalilika katika asri ya nani? Firaun. Wao ndo watumwa, wao ndo wafanyikazi zile ngumu ngumu, wao ndo mashamba boy, wao ndo kila kitu. Waqibti ambao ndo watu wa Firaun, wao ndo high class, quality yao ilikuwa kubwa sana. Sasa hawa walikuwa wanafanya wanalotaka. Kwa hiyo Firauni alikuwa anafanya atakalo kwa watu wa Masri, kwa watu wa Bani Israili. Anaweza akaja akamchukua mtoto wako tu wa kike, usiseme kitu, huyu kishanipendeza mimi, ni wa kwangu. Ndivyo alivyokwenda kumchukua Asia. Asia bintu Muzahim alikuwa si Bani Israili, lakini katika watu Makibti, lakini alikwenda kumchukua kwa nguvu. Akamwambia huyu atanifaa. Akamwambia ni mdogo bado. Akamwambia sio mdogo, ananifaa. Babake akaona badala ya kuwa ama mtumwa, akamwambia muoe basi. Akatoa mahari yake akamchukua kwa nguvu. Kwa hiyo tunamzungumzia malikun jabbar, mtu ambaye alikuwa ni jabbar katika dunia, kaanzisha siasa ambazo leo watu wanazo katika miji yao, yani unsuria. Leo utakuta watu weupe na weusi, siasa hizi zipo katika nchi nyingi sana, bali kuna baadhi ya mahoteli utasikia watu weusi hawaruhusiwi kuingia, bali kuna baadhi ya watu, mtu mweusi alizikwa pembeni mwa mtu mweupe, watu wakapiga kelele, kawaambia atazikwaje huyu karibu na mtu mweupe, fukueni kaburi lake. Bali ukisoma habari za South Africa wakati huo makaburi walivyokuwa wakitawala, utaona ajabu, mpaka mabasi, mpaka stage, mpaka vituo, mpaka mitaa. Kuna mitaa ya watu weupe. Siasa ya Firaun, jaala ahlaha shia. Sisi katika Uislamu hatuna hivyo vitu. Sasa kisa cha Firauni na Musa kina mazingatio makubwa sana, sio mujarrad wa kisa tu kwamba kuna entertainment ndani, bali kuna mafunzo makubwa sana, hasa wa viongozi ambao wanatawala katika dunia. Wamarekani weusi katika wakati wao mpaka leo bado yuanun. Hii ni problem kubwa sana ambayo inasumbua katika ulimwengu. Sahaba Ubada ibn Samit alikuwa mweusi sana. Ubada ibn Samit, sahaba wa Mtume. Sasa alipelekwa Masri kama kiongozi wa Waislamu wakati mfalme mmoja wa Masri pale, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfalme wa Masri akasema, anantisha huyu kwa weusi wake, abiduhu anni, mwekeni mbali na mimi, mleteni mtu mwingine angalau hana ng'ara ng'ara kidogo azungumze na mimi, huyu hafai kuongea na mimi. Waislamu wale wamemwacha Ubada ibn Samit, yeye ndo anaongea. Anasema wakana tawilan jasiman aswad, alikuwa mtu mrefu mwenye nguvu mweusi. Sasa abiduhu anni. Wale wakamwambia wallahi lan nubidahu innahu khairuna wa afdaluna wa laqad umira alaina wa umirna an nuti'ahu fima yaqul. Huyo ndo kiongozi wetu, huyo ndo amiri wetu, hatutomweka mbali kabisa, wala sisi hatufanyi kitu mpaka kwa amri yake. Na ndio mafundisho ya Mtume, alaikum bitaa, akikuamrisheni amiri kiongozi wenu mtiini katika maarufu, walau kana abdan, hata kama ni mtumwa habashia, kaanna rasahu zabib. Mtume anasema hata kama ni mtu mweusi. Alipojua Mtume yuko mmoja katika masahaba zake amemtukana sahaba mwingine kwa sababu ya uweusi wake, akamwita yabna sauda, ewe mtoto wa mama mweusi, kijakazi cheusi. Sahaba kenda kushtaki, ya Rasulullah, ayarani bi ummi, kaniita mwana wa kijakazi mweusi. Mtume kamwita yule sahaba anamwambia innaka mruun fika jahiliya. Msikilize takriri ya Mtume, we ni mtu na mambo ya jahiliya, hayo mambo hayo hakuna katika Uislamu.
Mruun fika jahiliyatun, wewe ni mtu una mambo ya kijinga. Allah anasemaje? Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Hivi ndivyo Qur'ani inavyozungumza. Ubada ibn Samiti huyu hatumuondoi kweli, sisi wenzake ni weupe ni wekundu, lakini huwa khairuna, yeye ndo mbora wetu, yeye ndo amiri wetu. Ukitaka ongea naye, usipotaka basi. Nasema haya, sema basi kama wewe ndo bora wao. Abdul Malik ibn Marwan alikuwa akinadi katika ardhi ya Makka, mtawala katika Bani Umayya, asema hakuna atakayethubutu kutoa fatwa katika ardhi hii isipokuwa Ata ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah unamjua? Asema kana aswad aftas ashal a'raj idha jalasa baina talamidhihi bada kaannahu alghurab. Ukisoma vitabu vya history, vya tarikhi, vya sira, asema alikuwa mweusi, alikuwa aftas. Aftas maanake ni mtu mwenye pua iliyolala, pua ya Kiafrika. Ashal, amepooza. Arja, mguu wake mwingine vile vile umepooza. Lakini hakuna aliyekuwa katika nchi ya Maka wakati wake akitoa fatwa isipokuwa yeye. Na Abdul Malik ibn Marwan anasema la yufta wala yufti illa Ata ibn Abi Rabah, hakuna anayethubutu kutoa fatwa, atoe fatwa huyu bwana, weusi wake, pua yake iliyolala, ulemavu wake. Lakini sisi Waislamu tunatizama kinatoka nini katika mdomo. Huyo ndo mufti wenu Abdul Malik anaona, huyo ndo atakayetoa fatwa, mufti wenu ndo. Uislamu hakuna hizi tabaka tabaka, kama wewe mweusi, kama wewe mweupe, kama wewe manjano, kama wewe rangi kijani. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Ndio maana Qur'an inasema wajaala ahlaha shia. Mambo ya matabaka matabaka, sijui huyu anatoka wapi, sijui huyu anatoka wapi, sijui kwao ni wapi. Uislamu haujui hivi vitu. Ni hii ndiyo siasa ya Firaun, na Firauni anaambiwa ala fil ard, ametakabari, amepita mipaka kabisa. Yudhabihu abnaahum, anawachinja watoto wake wa kiume wa Bani Israili. Aliwachinja kweli mpaka Bani Israili wakashtaki, wakamwambia Musa, wakamwambia Firaun, utawamaliza hawa, itakuwa wanazaliwa watoto wa kike tu. Sasa watoto wa kike sisi watatutumikia nini? Kazi ngumu ngumu zote wanafanya hawa. Sasa ukiwachinja, ukiwamaliza, atafanya nani kazi? Sasa basi tunachinja mwaka mwaka tunaachia. Ikawa mwaka huu wanaachiwa, mwaka ujao wanachinja. Sasa ulama wanasema mwaka ambao waliachiwa ndo alizaliwa nani? Harun, sio Musa, Harun. Mwaka wa kuchinjwa ndo akazaliwa Musa. Mama Musa ni mjamzito, kila nyumba ya mjamzito anayekuwa nani? Askari. Anatizama, umezaa nani? Dume anachinjwa mbele ya macho yako, mke anaachwa. Musa akazaliwa wakati huo huo. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mamake Musa kwamba si mbele ya mlango wako kuna askari na wewe si una mimba? Wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki waja'iluhu minal mursalin. Tukampa wahi, na wahi hapa sio kama wa mitume, wahi hapa ni ilham. Mtu asije akisema kumbe pia kuna manabii wa kike, huyu kapewa wahi, ni ilham. Usitafsiri kila wahi kwamba ni mtume. Katika aya nyingine Allah anasema wa auha rabbuka ila nahli. Sasa utasema pia nyuki ni mtume, kwa sababu auha rabbuka ila nahl, Mola wako kampa wahi nyuki. Nyuki kapewa ilham na irshad, nimetulia katika dhakira yake. Ndivyo alivyopewa mama Musa kwamba una mimba, lakini wakati wa kujifungua usijali, jifungue kawaida. Wakati wa kunyonyesha usijali, nyonyesha kawaida. Wala takhafi wala tahzani, usiogope wala usihuzunike. Na ikiwa utaona tabu na hofu na huzuni, mchukue mtoto wako mtupe katika mto wa Naili.
Hizo ni instruction anapewa na Allah katika Suratul Qasas. Mama Musa akajifungua, akamnyonyesha mtoto wake. Wakija wale, anamchukua mwanawe anamficha katika sanduku, akiondoka anamnyonyesha. Hata siku moja kaja akamchukua mtoto wake kamweka katika sanduku, alafu kalisahau lile sanduku katika maji, likachukuliwa na mto. Lakini ndio amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kaambia usiogope, mtie katika moto, katika bahari, mto wa Nile. Mama Musa akamchukua mwanawe akamtupa katika mto. Sanduku likawa linakwenda linakwenda linapelekwa na mawimbi madogo madogo ya River Nile mpaka wapi? Likatia nanga katika kasri ya Firaun. Allah, yani yule mtu aliyoapa kwamba atachinja Bani Israeli wa kiume, Mwenyezi Mungu mtoto anampeleka kule kule kwake. Hapa kuna mazingatio makubwa sana. Askari wameliona, wamelifuata, wamelichukua, wakitizama mtoto. Watu wameanza kutupa watoto wao, wanaogopa, wanachinjwa. Mama Asia akamwambia, leteni, kuna nini? Ukifungua ndani kuna mtoto. Mtoto yule pale pale, alqaitu alaika mahabbatan minni. Allah anamwambia Musa, huyo Asia kukupenda sana, yale mapenzi nimeyaingiza mimi katika kifua chake, alipokuona tu akakupenda. Sasa mke wa Firauni kishampenda, unafikiri Firauni atakuwa na lugha yoyote ya kusema hapo? Wake zetu ni very strong. Wewe hata uwe unafanya kazi ngumu kiasi gani, kule bandarini kuna watu mahamali wanabeba mizigo mpaka yeye mwenyewe anainama, nasema kiuno, nikifika nyumbani akifanyi kazi yoyote. Lakini mkeo ukifika akikipapasa tu kile kiuno, unasimama utafikiria umezaliwa leo. Hao ndo wanawake. Huwa nawasikia vijana wanazungumza na wanawake wao kwenye mitandao, chukua hela zote kwenye akaunti, nibakishie nauli tu. Very strong. Maanake kila kitu kila kitu. Sasa mwanamke ni silaha kubwa nzito, na ndio maana Mtume alisemaje katika hadithi, ma taraktu fitnatan ashadda ala rijali minan nisa, sijaacha fitna nzito kwa wanaume kama wanawake. Na sasa hivi umefunga taabani, lakini huko nyumbani yeye anashughulika, na ukienda njaa yote inakwisha. Sijui wale ambao hawana wake, sijui wanaishi vipi. Lakini angalia Nabii Isa, Nabii Musa alipokuwa mtoto mdogo, mapenzi yake yale Allah alijua pahala pa kuyaweka, akajua hapa Firauni hatakuwa na lugha. Sawa, alqaitu alaika mahabbatan minni, nikaingiza mapenzi watu wakakupenda. Alipomuona tu kafungua Firauni anasema ndio watoto hawa hawa, na huenda akawa huyu katupwa, mchinjeni. Asisema la, qurratu aini li wa laka la taqtuluhu asa an yanfa'na au nattakhidhahu waladan wa hum la yash'urun. Mume wangu usimuue, mtoto angalia kichuna kizuri. Na ndivyo wanavyofanya mama zetu na wake zetu. Wanambusubusu. Maana wewe hata kama yule mtoto si wako wala nini, utampenda kwa sababu mkeo kishampenda. Hebu nipe na mimi nimbebe. Unatoa hela, noti zinaanza kutoka kwa sababu yeye kasema ni mzuri, na yeye akisema mlee, utamlea tu. Lakini yeye akisema simtaki, pale nyumbani hatokaa. Mke wangu bwana hataki wageni. Bwana umekuja na mabegi makubwa makubwa, utakaa siku ngapi? Mama watoto hapendi wageni. Haya yanatokea yote kwa sababu gani? Nguvu ya wanawake. Ndio maana almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni silaha yenye makali aina mbili. Ikiwa kheri inakata kweli kweli, na ikiwa shari inakata kweli kweli. Sasa itategemea itatumika vipi.
Waqalat imra'atu fir'auna qurratu aynin li wa laka la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu waladan wa hum la yash'urun. Usimuue, tutamfanya mtoto wetu huyu, watu hawajui. Basi haya, lakini qurratu aini lak amma li fala, kitulizo cha jicho lako wewe tu, mimi sina haja naye, lakini we wako, lakini kumchinja we wako, mimi sitaki. Mtoto la Bani Israeli hilo nilifanya nini mimi? Lakini maadamu wewe umetaka wako, unaona? Lakini ndio kishashindwa hapo. Waharramna alayhi almaradhi'a min qabl. Musa sasa atanyonya wapi? Kila ziwa Bibi Asia hana maziwa ya kumnyonyesha, kila anachojaribiwa hataki. Musa analia. Asia asema mwanangu huyu kishakuwa mwanawe, manake mitabani ameadapt, atakosa, atakufa njaa. Inabidi bwana kawatafuteni wanawake wote ambao wananyonyesha, waleteni kwa mfalme, atakuwa ni mwenye kuwalipa mama mfalme hapa amnyonyeshe mtoto. Wakaletwa wanawake, kila ziwa la mama Musa halitaki, wanawake wote kakataa. Kuna sawa, haramna alaihi almarada. Dada wa Musa alokuwa analifuatilia lile sanduku, baada ya kwenda katika maji akaliona limetua pahali, akaona watu wanajaribiwa ziwa, akaenda na yeye akaambia hao kama hawataki kunyonya ziwa lao Musa, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun, naye mimi mtu mzuri niwaonyeshe, atamkubali huyo mtoto, atanyonya kwake. Umejuaje? Nasema kwa sababu huyo mtu hajawahi mtoto yoyote hata wa jirani kukataa ziwa lake, na huyu mtu akijua kwamba ni kwa mfalme na atapata ujira kidogo, atakuwa na hamasa zaidi, na naamini mbinu zote atazifanya huyu mtoto atanyonya. Akamleta, akaenda kwa mama Musa. Mtoto anataka kunyonya kule, watu wanajaribishwa ziwa, we nenda na wewe, uenda akanyonya kwako, we ndo mamake. Akifika mama yake Musa, akimpa ziwa, Musa analipapia, ananyonya. Asia akafurahi sana, akasema alhamdulillah, mwanangu amepata mnyonyeshaji. Kumbe mnyonyeshaji ndo mwanawe original. Akamwambia sasa kazi yako wewe itakuwa kumnyonyesha mtoto wangu hapa. Sasa mimi siwezi kukaa hapa nikaa nanyonyesha tu, mimi nina ndugu zake huyu, wengine wadogo huko, inabidi niwalee. Nikamwambia basi sasa unataka vipi? Nisema mniachie, labda niwe nakwenda naye namnyonyesha huko huko nyumbani, alafu nikimwachisha nitamleta. Nikamwambia sawa, mchukue, nenda naye ukamnyonyeshe, na malipo yako itakuwa kadhaa kwa mwezi. Vijana wanasema Allah anatisha. Hii lugha yenu vijana, maana yake nini? Sio kutisha ile, yaani mambo yake ya ajabu, mkali. Yaani mtu ambaye jabari anaogopa mtoto, anachinja watu na kweli anawachinja na kuchinja kwenye yudhabihu 24/7, kakamata anachinja tu. Allah anamwambia huyo mtoto unayemwogopea utamlea mwenyewe, atakula chakula unachonunua mwenyewe, kinywaji unachotoa mwenyewe, nguo unazotoa mwenyewe, nyumba atalala kwako mwenyewe, utamlea wewe. Una habari? Mwenyezi Mungu anataka kushindana naye. Waarabu wanasema wa idha alinayatu lahadhatka uyunuha fanam falmakhawifu kulluha amanu. Allah akikumurika na tochi yake ya inaya, basi we lala tu, fanya kila kitu, tegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yote yatakuwa sawa. Akamchukua mwanawe akakaa naye. Ahadi ya Mungu imetegemea, ahadi ya Mungu imetimia, kwa sababu Allah akamwambiaje? Wa auhaina ila ummi Musa an ard'i fa idha khifti alayhi faalqihi fil yam wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki, tutamrudisha kwako, atarudi tu huyo. Sasa karudi hajarudi? Waman asdaqu min Allahi qila inna radduhu ilayki, tutamrudisha. Wajailuhu min almursalin, na atakuwa mtume huyo. Akarudi akanyonyeshwa mpaka akaachishwa. Watamurru alayam, siku zikapita, hata Musa akafika katika ubarobaro. Allah anasemaje? Falamma stawa Falamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wakadhalika najzi almuhsinin wadakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulaini yaqtatilan hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqada alayhi. Allah anasema alipokuwa barobaro. Ulama tarikhi wanasema Musa alikuwa na nguvu za watu 10. Mtu mmoja na nguvu za watu 10 waliotimia. Yani ile mijitu unayoijua wewe, vijana wanaoita bouncer, wale majitu wenye vifua miraba minne waliotimia, basi watu 10 ndio Musa. Kwa sababu gani? Alikuwa na nguvu kiasi hicho. Na wasifu wake Bwana Mtume swalla sallam alimzungumza, anasema amma Musa fa Adam, anasema ama Nabii Musa nilivyomuona katika Isra na Mi'raj, fa Adam. Adam maana yake mweusi, asmarani, yani mtu ambaye ndio ngozi yake ilikuwa vile Adam. Hivi ndivyo alivyokuwa. Alafu dhaham, mtu alikuwa na nguvu kweli kweli za watu 10. So, ndio maana Qur'ani hapa balagha ashuddahu wastawa, maana kikafika katika nguvu za hali ya juu, biashrati rijal atainahu hukman wa ilman, tulimpa hukmu na elimu, wakadhalika najzi almuhsinin. Akapita katika tauni ya Masri, anatembea tembea, akakutana na watu wawili wanapigana, wanagombana, mmoja katika Bani Israili jamaa yake Musa, mwingine katika Makibti jamaa yao Firaun. Yule Mkibti anapigwa, yule Bani Israili anapigwa na Mkibti, na ilikuwa ni wazi kwa sababu tayari hawa ni waoneaji, wanawaonea hawa watu wa Musa. Sasa Bani Israili kamwona Musa akajua mtu wa kunitetea huyu, wakati ambao watu wengi walikuwa wamepumzika. Ndio maana kaita ala hini ghaflatin min ahliha, ni wakati ambao wengi wamelala, wako majumbani mwao, kama vile sisi tunavyokwenda kufutari, hakuna mtu barabarani, ndio wakati huo. Sasa Musa akaitwa, njoo, ananionea huyu. Musa akaja akanyanyua konde moja. Wakz ni majma'ul yad, ni mtu kukusanya vidole vyote au mkono wake, akarusha kombora moja tu, knockout. Jamaa akaanguka flat kabisa, hakufurukuta mara moja tu. Sasa nguvu za watu 10, konde la kisawasawa. Lakini lengo lake haikuwa kuua Musa. Alipomuua tu kisema hadha min amali shaitan. Ukisoma aya mbele, hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudhillun mubin, hii ni kazi ya shetani, yeye ni adui mpotoshaji, sikutaka kumuua mimi. Na kwa nini ulinyanyua konde Musa? Sasa anajua kwamba hawa kweli wanawaonea hawa Bani Israili, kwa sababu wanawafanya ni watumwa wao. Kwa hiyo mimi nilitaka kuondosha dhulma tu, sio lengo la kumuua, lakini sikukadiria kafa. Ndo akaomba dua pale pale, na hizi ndo katika sifa za watu wema, pale pale semaje, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara lah, rabbi nimeidhulumu nafsi yangu, nisamehe kwa kuua huyu mtu, na Allah akamsamehe, faghfara lah. Wa asbaha fil madinati khaifan yataraqabu, akawa katika mji sasa anaogopa, ana hofu, kwa sababu habari zimeshaenea, zimefika kwa Firaun, Qibtiyu kauawa na Bani Israili, lakini hajulikani muuaji nani, na ikawa inatafutwa muuaji ni nani, mabaithu wanatafuta muuaji nani, haijulikani. Siku ya pili anasema yuko katika mji anatembea tembea tena Musa, fa idha billadhi istansarahu bil amsi yastasrikhuhu, akamwona mtu yule yule jamaa yake Bani Israili mwenzake aliokuwa anapigana na mtu jana, aliyemtetea leo anapigana na mtu mwingine, na tena anamuita Musa kama kawaida. Sasa Musa kuna ala, kumbe huyu mtu ndo mshari yeye, maana jana anapigana kakusudi kafanya mpaka nimeua mtu mimi, leo na mwingine ndio innaka laghawiyun mubin. Utaona hapo Allah Qur'an innaka laghawiyun mubin, kumbe we ni mtu wa matatizo.
Lakini akaona wacha leo nimuamue, nimsaidie pia, lakini nisifanye kama nilivyofanya jana. Sasa aliponyanyua mkono Musa kutaka kumtetea yule jamaa, akaona leo napigwa mimi, kwa sababu Musa katanguliza maneno ya lawama kwamba kumbe wewe ndo mshari. Sasa nanyanyua konde kutaka kumsaidia. Sasa Musa, aturidu an taktulani kama qatalta nafsan bil ams, unataka kuniua kama ulivyoua yule mtu jana. Na yule mtu anasikia. La, kachomoka kama mkuki yule Mkipti. Kishapata habari kumbe muuaji nani? Musa. Kenda kashtaki kwa Firaun, kumbe Musa mwanao, maana kwa kiitwa Ibnu Firaun, akalelewa pale, ndo muuaji. Ala, katuma wanajeshi wakamkamate Musa. Asia, siku zote mimi nakwambia hili jitu ndo lile lile, angalia mashaka. Kwa sababu alipokuwa mdogo ameshamaliza kunyonya Musa, alipelekwa nyumbani kwao kwa Firauni. Akaenda akamvuta Firauni ndevu, zile ndevu zake akazivuruta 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 mpaka akatoka na ndevu mbili tatu. Huyu mtoto siye yule, lakini mbona ishara zote zinaonyesha huyu atanipinga. Sasa huyu hajui kitu, ni mtoto mdogo. Sasa hapana, jazar, chinjeni huyu mtoto. Si akamwambia mjaribu upate kujua kwamba ni hii kawaida ya watoto. Mtoto yote si anampiga ngumi babake, mtoto anarusha teke, ndio watoto walivyo. Sema hili linajua tofauti ya nzuri na baya, angalia kanivuta kanivuta ndevu katoka nazo. Akasema hebu mwekee mkaa na tende kama atatofautisha. Hajui, la yufarriqu baina tamratin wa jamra. Kaekewa mkaa na tende. Musa kaona hizi tende tamu na huu mkaa, akapeleka mkono kwenye tende, lakini mkono ukasarifiwa ukaenda kwenye mkaa, akaeka juu ya ulimi wake. Muarikhina wanasema hii ndio sababu Nabii Musa hakuwa fasaha sana wa kusema, alikuwa na uzito wa ulimi kutokamana na kuungua katika ulimi wake. Kwa hiyo kila wakati alikuwa Firauni anaona matendo yanatoka, anaona huyu siye huyu, huyu ni katika wale ambao wametabiriwa. Kufika habari kwamba yeye ndio muuaji, wametumwa askari kwenda kumkamata. Wakati watu wameshatumwa kumkamata, katoka Msamaria mwema. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a, akaja mtu kutoka upande wa huko mbali kabisa mjini, anakuja mbio. Mbe ya Musa innal malaa ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Musa, bunge limekaa, unatafutwa na unakamatwa na utauawa, toka, mimi nakunase, usikae tena Masri. Wa kharaja minha khaifan, akatoka. Watawajjaha tilqaa Madian, akawa anaelekea upande wa Madian, Palestine. Anasema kenda wiki nzima Musa anatembea, anakimbia, chakula hana, kimekwisha, viatu vimekatika, nyayo zinatoka damu, anakula mboga mboga na majani ya mti, anakimbia watu wa Farao mpaka akafika Madian. Hii ni nchi ambazo unajua Masri imepakana na Palestine upande huku wa Sina, ni nchi moja zimepakana maana. Sasa kakimbilia huko, kaingia mpaka Madian. Madian ndio kijiji alichokuwa akiishi Nabii Shuaib wakati wake. Musa akafika huko, anasema falamma warada maa Madian wajada alayhi ummatan minan nasi yaskun wawajada fiha imra'atayn tadhudan wawajada min dunihim imra'atayn tadhudan. Ay, anasema walipofika katika kisima cha maji ya Madian, Nabii Musa akafika pale, akawa ametulia kidogo, akaona katika lile bwawa na kisima kile kuna watu wananyesheleza mifugo wao na wanawake wawili wanazuia mifugo yao. Akauliza, kwa nini hamfanyi kazi pamoja na watu? Asema hapana, sisi hatufanyi hivyo mpaka waondoke, kwa sababu ya hofu ya kuchanganyikana wanaume na wanawake. Kwa hiyo tunawasubiria wakimaliza na sisi ndo. Kwa nini mmekuja nyie wanawake tu, baba yenu kaka yenu? Sema baba yetu ni mtu mzima sana, kazi hii haiwezi. Kwa hiyo ndio maana tumekuja sisi kwa dharura. Musa alayhi salam akawa ni mwenye kuwasaidia wale binti wawili. Kile kisima Watu wote walipoondoka wanakuwa wanafunika kile kisima, na kuna funiko ambalo huwezi kuliondoa mtu peke yako, zaidi ya watu 10. Ndio Musa peke yake kaliondoa, maana yeye mwenyewe mmoja, watu 10. Kaliweka pembeni, akaonyesheleza maji wale binti wakafurahi sana. Alafu akaondoka zake akaenda chini ya mti akakaa, akasikika anasema maneno, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ya Rabbi, kwa khairi ambazo umenipa na kushtakia hali yangu na ufukara wangu. Angalia hata adabu ya kushtaki, adabu ya kumshtakia Allah. Au sema ya Rabbi, huu maskini tena umenichosha, tabu, njaa. Kataja khairi kwamba ya Rabbi, khairi nyingi umenipa, anzalta ilayya min khair, khairi nyingi umenipa, nikatanguliza mambo mengi umenipa, lakini bado ninahitaji. Wale wanawake akamsikia, huyu anaonekana ni mtu mgeni na ana shida. Wakienda nyumbani, baba kauliza, mbona mmekuja mapema? Akasema tumepata Msamaria ametufanyia kazi yetu, alhamdulillah, mtu mzuri sana. Akasema nataka nimuone, kwa sababu watu wema hawakubali kufanyiwa wema bila kulipa. Kamuite. Qur'an nasema fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, kaja mmoja wao anatembea katika haya. Qalat, kamwambia Musa, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba anakuita akakulipe ujira wa ulichotufanyia. Akanyanyuka, haya twende. Anasema ulama tarikh, Musa pamoja na kwamba yeye ni mgeni, akamwambia yule mwanamke, usitembee ukiwa mbele yangu, siri warai wala tamshi amami, mimi ndo nitakayekuwa mbele, wewe binti utakuwa nyuma. Kwa nini? Fala rubbama laiba alhawau bithawbik fayadhharu ma la uhibbu an arahu, upepo usije ukazifunua nguo, pengine pia maumbile yako yakanifitinisha, nikaona vitu ambavyo sitaki kuviona. Fa idha raaitini dalaltu tariq, kiniona nimepotea njia, nipe ishara, indication na jiwe, rusha, niambie left, nitakamata left, right nitakamata. Lakini we uko mbele, mimi niko nyuma, abada. Wewe unafikiria mwanamke yoyote akiwa mbele yako, na hasa wanawake wetu wa leo wanaovaa nusu uchi na wenye maumbile ya kutisha, kutatokea nini kama sio ajali? Kutatokea nini? Sasa lazima wanawake wajistiri na wanaume. Ndio maana tumeambiwa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie wanaume wafunge macho yao. Yaani ukitembea funga macho yao. Wakati Mtume yuko katika hajjatul wada, hija ile ya kuaga, hija ya kuaga, alikuja mwanamke mzuri mrembo katika hadithi, anakuja kumuuliza Mtume kuhusu hija, kwamba baba yangu imemfika hija, ni mtu mzima, je, naweza nikamhijia? Yule binti alikuwa mzuri sana kiasi kwamba aliyepakiwa na Mtume katika ngamia alikuwa kijana akiitwa Fadl ibn Abbas, mtoto wa Abbas, ami yake Mtume. Fadl ibn Abbas wanasema alikuwa kijana mtanashati, mzuri wa sura naye. Sasa yeye ndo alikuwa nyuma ya farasi au ngamia wa Mtume wakati wa haji. Sasa yule binti bado ni kigori, yani ni mwari, na Abbas ni kijana, wote ni vijana wawili. Wakati anakuja Abbas, Fadl ibn Abbas akawa anamtizama, anamtizama, anamkodolea macho kama kawaida ya vijana, mnajua tunavyowakodolea watu wa macho. Wakati anakuja Mtume swalla salam akamuona Fadl ibn Abbas, akamkamata uso akaugeuza, ni kama usiangalie, angalia huku, kwa sababu kijana na kijana, maana wote wamewasha full light, gari zote zikiwasha full light inatokea ajali. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akalitambua ile, lakini hakuna mwalimu bora kama Mtume. Ingekuwa wazee wetu leo wangepigwa sujudi huko, lakini Mtume kamgeuza tu pole pole, una adabu nini? Lakini Mtume kamgeuza. Fadhl ibn Abbas akaona bado macho hayajatosheka, amegeuzwa hivi, akarudisha tena kichwa.
Pale kumepita chombo cha kisawasawa chuma, nasema hebu unaniziba, hebu na mimi, kila mmoja chombo cha kisawasawa chuma, bomba. Mtume kabrudisha tena, karudisha tena. Abbas mwenyewe baba mtu akamwambia Rasulullah, utaivunja shingo ya mwana wa ndugu yako. Mtume akamwambia raaitu shaban yanzuru ila shabin, nimemwona kijana anamtizama kijana mwenzake. Falam aman shaitan alaihima, hapo hakuna salama, shetani ataingia tu, ataingia tu shetani. Kwa hiyo kule kutizama kule, Mtume anasema ni sahmun masmumun min sihami Iblis. Sasa angalia ucha Mungu wa Nabii Musa. Bibie, utatembea ukiwa nyuma, mimi ndo nitakuwa mbele. Kama nimepotea njia, nipe ishara, nitabadilisha. Basi wakaondoka wakaenda mpaka wakafika kwa Shuaib. Alipofika tu, falamma jaahu waqassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqaumi adh-dhalimin. Shuaib au ni mtu yoyote katika watu, maana mufasiri wanasema alikuwa ni Shuaib, wengine wanasema hakuwa Shuaib, huyu ni Shuaib jina tu, Allahu a'lam. Lakini akamwambia najauta min alqaumi adh-dhalimin, usihofu kijana, umesha okoka na watu madhalim. Mtoto mmoja pale pale akamwambia ya abati istajirhu, mpe kazi huyu awe ni mfanya kazi wetu hapa, inna khaira man istajarta alqawi alamin, kwa sababu mbora wa wale utakaowapa ujira na kazi, utakapowapa kazi awe na sifa mbili, awe mwaminifu, awe na nguvu. Kwa hiyo huyu nguvu anazo, dubwana lile kalinyanyua peke yake, watu 10 ndo wanaona, alafu ni mwaminifu. Hata mimi tulipokuwa njiani ananiambia nitembee akiwa yeye ndio yuko mbele, mimi niko nyuma, ili hata asipate ku shetani. Huyu ni mtu mzuri, mpe kazi. Mzee akamwambia inni uridu an sema an unkihaka ihda ibnatayya hatain, kijana, mimi nimekupenda sana, nataka nikuozeshe mmoja katika watoto wangu wa kike. Swali lingine kabisa ni hili ni funzo, hili ni funzo katika Qur'an. Mwenyekiti, ukiwa na binti yako usiogope kumfuata hata imamu wa msikiti. Mwambie na binti yangu nataka nikuozeshe, unasemaje? Wallahi huu ndio ucha Mungu, wallahi la, na ndio Qur'an. Si Qur'an, kwani unafikiri Qur'an inasomwa tu kwamba watu wakae pale wao wanaghani tu? Qur'an inasema liyadabbaru ayati, watu wapate kuzingatia, wafuate mafundisho yake. Angalia, baba anatajara, anamwambia mwanamme, nataka nikuozeshe binti yangu. Lakini mfano tumetoa mwenyekiti, mimi sitaki mke. Shuaib anamwambia mtu, na sio Shuaib tu, sira, ukisoma sira Saidna Umar, Saidna Umar kamfuata Uthman ibn Affan. Hafsa alipokuwa hana mume akamwambia Uthman, in shi'ta uzawijuka Hafsa. Uthman, nakuozesha Hafsa, mnamtaka? Uthman akasema laqad bada li alla atazawaj fi hadhihi al-ayyam, nimeona mimi sitaki tena mke, shaoa mabinti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sitaki mke, sitaki tena mke. Uthman ibn Affan akaondoka akaenda kwa Abu Bakr. Abu Bakr, nikuozeshe Hafsa binti yangu. Baba huyo Abu Bakr hakusema kitu. Asema Abu Bakr ndo alinikera zaidi kwa sababu halinyamazia, bora Uthman alinijibu, lakini ye hakunijibu. Baada ya muda mchache Mtume saa salam akaenda akamposa Hafsa akamuoa. Abu Bakr akamwona Umar akamwambia, siku ile ambapo sikukujibu naona ulikerwa sana na ile hali yangu. Sema ndio, ulinikera kwa sababu hukunijibu, bora ungeniambia sitaki ningejua, lakini umekaa kimya. Anambia, kwa sababu gani sikukujibu? Nilimsikia Mtume akimtaja Hafsa. Kwa hiyo adabu yangu haikunipa tena, wala sikutaka kutoa siri ya Mtume kwamba usijali, Mtume atakuja karibu hapa. Subiri mpaka Mtume saa salam amekuja amemuoa. Kwa hiyo hii ni sunna njema kwa mtoto wa kike. Unaweza mtoto wa kiume mwenye ukamwacha akatafuta mwenye dini, lakini mtoto wako wa kike ni haki yako kumtafutia. Unaweza ukamtafutia, kwa sababu usimwache akatafuta mwenyewe kwenye Facebook.
Na ndio wanatafuta wenyewe, na ndio matatizo na majanga mnayaona, kwa sababu mwenyewe akiona kanyoa box punk, kaeka suruali huku chini ya makalio, huyu ndo ananifaa huyu. Baba, usiponiozesha huyu mimi najiua. Sasa ungefanya haraka wewe kumtafutia ambaye una huyu ndo anamfaa. Sheikh Jafar huyu anapotuswalisha pale, huyu anamfaa binti yangu, mchagulie mwenyewe. Hii mifano hai ndo mizuri, ndo watu wema hao, akae naye vizuri, sababu unasema man zawaja karimatahu bifasiqin faqad qata'a rahima, mwenye kumwozesha binti yake mtu fasik ambaye hana dini ameshakata kizazi chake. Wangapi wanaozesha watoto wao wasiokuwa na dini, ndo unakata kizazi chake. Wewe hutaki wajukuu wema, hutaki watu wazuri, hutaki watu wenye akhlaq, wenye tabia njema. Basi anamwambia nataka nikuozeshe binti yangu huyu ili upate nini mahari yake, unichungie mbuzi kondoo kwa muda wa miaka 8, mahari hayo, na ukitimiza 10, hii ni hiari yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na tabia kama za manabii. Hiki kisa cha Musa ndani yake kina mazingatio makubwa sana. Leo tumekianza hapa na inshallah tutaendelea nacho siku ya Jumamosi. Allahumma inna nasaluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.